Today I've been thinking, as I keep saying, 70% of the population of the people in prison, they are innocent. They are just broke ama they don't have money. Unajua ukiwa place kama majuu, you're innocent until proven guilty. In Kenya, you're guilty until proven rich. 70% ya watu wenye wako jela, wallahi bilahi, wanakuanga wako innocent. Ni pesa tu ndio hawana. But now I was thinking, like vitu saa zingine vitu zingine unajipatanga kwa ngori yenye hata ujui. Na niko hiyo pilika pilika nikaanalyze nikakumbuka my first encounter with a ATM card. The first time nilitumianga ATM card, haikuanga ATM card yangu. Ilikuanga ATM card ya msee. Na nilikuwa naenda kuchai doo zake. Na sasa mi sikuwa najuanga kutumia ATM card. I knew what an ATM card is, but I didn't know how to use it. You get, unajua kuna zile ATM machines zenye unaingiza kadi, unafanya transactions inatoka, kuna ile yenye bora kadi imeingia imetoka isha confirm kila kitu, unajua. So mi sikuwa najua venye ATM cards zina operate. Sa hiyo time nilikuwa na nini? Hiyo time nilikuwa naishingi huko Mombasa, place inaitwa Bamburi. Alafu sasa Bamburi huko nilikuwanga nimepatiangwa kazi na mzai mwingine alikuwanga na video. But sasa alikuwanga ananisumbua kweli, alikuwa anatakanga kuni, alikuwa ananikatia yani. Karibu niongee vibaya nikakumbuka niko na mtoi kwa nyumba. So mi nikafikiria venye nitamchai bana. So mi nikamchai chai tu vitu kadhaa, alafu nikapatanga hiyo ATM card yake venye tu inatokanga kwa bank ikiwa mpya, venye inatokanga kwa bank imerapiwa na hiyo karatasi ya pin alafu imesiliwa. Ai nyota. Ai ai ai, ai. Nikapatananga nayo mali alikuwa amesunda. So mi nimetoka huko Bamburi ni kwenda kutafuta, ilikuwanga ATM ya KCB if I remember well. So mi nimetoka huko Bamburi nimedanda kituktuk hapo ni kwenda kutafuta place kuna ATM. Sasa kufika kwa ATM niliendanga kwa petrol station. Hizi petrol station venye unaonanga ni petrol station, alafu hapo hivyo iko na several ATM booths, iko na ya Barclays ama ya Stanbic ama ya Equity hivyo. Sasa nikapatanga hapo hivyo iko na booth. So si unajua sasa nika place kadogo hivi, alafu soja amekaa hapo nje, alafu vioo ziko tinted but chini na juu unaweza ona mtu. Alafu I think tu pia hao soja wanapendanga tu kusaidia watu ndio waachiwe za chai. Sasa hapo ndio unasaidianga mtu, kumbe una CCTV kikuja kufuatilishiwa, unaambiwa wewe si unaonekana uliongea na huyu jamaa na ukamsaidia kutoa pesa na akakupatilishia pesa. Unaweza jitoaje kwa noma kama hiyo? So mi venye nilifika hapo nikaenda nikaingia. Kuingia sikuwa najua hiyo time nilikuanga very green. Sikuwa najua, unajua venye ATM card kuna hii side yenye iko na hii chip kama ya SIM card na ile direction ya kuingiza. Sasa sikuwa najua hizo vitu zote. So mi najaribu kuweka the wrong way. I think soja akanotice nang'ang'ana sa. So akakuja akaniuliza, "Do you need help?" Nikamwambia, "Yeah, I need help." Akachukua hiyo ATM akaniekea, akaniambia venye iliingia ika nini pale, akaniambia weka pin, yeye akatoka hapo nje. Mi nikafagia, hata haikuwa do mingi, ilikuwanga 17K, nikatoanga hiyo 17K yote. Sasa ujinga ingine sikuwa najua, kumbe kuna venye unaweza link account yako na simu, every time an activity happens in your account inakutumia kama message ama kama notification bana. Kumbe huku mi natoa do kwa ATM mwenyewe inamping notification huko bana, huko mtaani juu. Anyway, saa mi venye niliekewa ATM si nikapiga mapin ta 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 pin pesa trrr, kutoa hapo kwa dustbin nilitupanga receipt plus ATM juu sasa inisaidii tena na si yangu, una get. Nikatoka nikapata soja hapo nje nikampiga za macho nikaenda. So now nikaenda tu, alafu hiyo story ilikuja ikakuwa story mrefu, lakini now today I was trying to talk about how you can innocently help someone and you find yourself in trouble. Juu kama for example saa hiyo huo msee ningempiga kama 1.7. Hiyo wafanye follow up na bank, waende waangalie CCTV.
Hapo kwa CCTV huyo soja aonekane hata alinisaidia kuweka ATM ndani na tuka interact for a minute na nikatoka nikampatia pesa. Hiyo kitu angeweza kujitoa kweli, angeweza kujitetea ati hayuko involved. Ingesemekana maybe ni kitu yenye anafanyanga. Ni kama venye tao sahii mtu akikuja kukuomba simu apige. Usiwahi kubali mtu arushe sim card yake kwa simu yako. We kama unataka kumsaidia, wacha umpigie, aongee, mmalizane. But ati mtu arushe sim card kwa simu yako. Like yani hii Nairobi, as much as you try to be very careful and to avoid fracas, saa zingine mambo inaweza kupata tu yenye hata huwezi elezea venye ilikupata. So as much as we try to be kind, we try to be good people, also watu wakae rada. Not every request for help is a bad request, yes, juu you're helping genuinely, but yani saa zingine unasoma ground, unasoma, una study venye hiyo situation inakaa. As much as inakuasha usaidie, unaweza tu lenga yani.